Watoto, familia. Na naona uko huko paka kwenye huduma maombi maombi. Naona machozi yako ni ya maombi maombi kila mara. Ya maombi maombi kila mara. Lakini hakuna moja umejibiwa. Leo Mungu anaenda kwa ajili ya majibu kwa ajili ya familia. Kwa ajili ya mambo ya biashara, kwa ajili ya mambo ya watoto. Unaenda kujibiwa leo hii kwa kutokea hii leo. Mleta hapa, mleta hapa, mleta hapa, mleta hapa. Raba sandara ya tarabu. Mlango kwa wapi? Mlango kwa wapi?
Mimi mjane.
Wewe mjane.
Ndio nabii.
Umewahi kuniambia? Umewahi kuniambia?
Mungu nisaidie.
Umewahi kuniambia wewe ni mjane? Mama, umewahi kuniambia kwamba wewe ni mjane?
Hapana.
Mimi nimekwambiaje?
Ndio nabii, ni mjane.
Unaambia kama mjane.
Ndio.
Nimejuaje?
Wewe ni nabii.
Leo Jehova Shalom.
Napokea.
Leo Jehova Shama.
Pokea nabii.
Leo Jehova Mekadesh anaenda kubadilisha historia ya maisha yako, na wewe utaanza kuwa na maisha mazuri.
Pokea nabii.
Na wale waliokuita mchawi, walikuwa wanakuita mchawi, wewe sio mchawi. Si ulikuwa unaita mchawi? Mchawi mtaani.
Niko nabii.
Walikupiga kwa maneno kwenye familia.
Sisi uchawi unaitwa mchawi.
Unaitwa mchawi. Na wakati mikono yako hauna doa lolote.
Ndio nabii. Nisaidie. Nabii, nisaidie. Nabii wa Bwana nisaidie. Nabii wa Bwana usiniache. Nimechoka nabii.
Leo nabadilisha historia ya maisha yako na ule uchawi na mavazi ya kichawi waliokuvalisha ninayaondoa leo yote, na mambo ya maskini nayaondoa yote, na mambo ya roho mauti nayaondoa yote.
Amina nabii. Napokea. Asante nabii. Asante. Asante.
Kilio kila siku kwenye maisha, kwenye familia. My God.
Yesu nakushukuru. Yesu ni mara ya kwanza kufika hekaluni Mungu. Yesu nakushukuru.
Ni mara ya kwanza kufika?
Ni mara ya kwanza Yesu.
Hujawahi kuja?
Sijawahi kuja.
Sasa mimi nimejuaje wewe mchawi na nimejuaje wewe ni mjane?
Kwani nabii? Ni nabii.
Pedro! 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 Pro! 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 Mama yangu mpendwa, najua mambo yanatokea tokea kifo kwenye familia.
Eh, Baba.
Lakini leo hii ambao kukususia mambo ya kifo, wanasema umevaa sijui mtoto umemroga mtu wa mtu.
Ndio nabii. Ndio nabii.
Leo hii
Mungu nisaidie. Yesu, niko tayari mbele zako Mungu.
oi
Chochote siri ni Mungu kikaonekana.
oi,
Yesu, niko tayari mbele zako Yesu. Niokoe Mungu, nisaidie. Mungu.
wamemtukana sana
Oh, Yesu.
mama.
Eh, nabii.
Leo hii mume wa jana yupo, anaitwa Jehova.
Ndio nabii. Amina nabii.
Atakapokwenda kufanya wiki hii, ili ujue chapa hii, utaenda kupata mtaji, na kuna vitu ambavyo vinakuletea utata kwenye watoto itaenda kuisha,
Amina nabii. Amina nabii. Napokea nabii. Napokea. Napokea nabii. Napokea nabii wa Bwana.
na matusi yote ambayo umetukanwa na kufutia leo, wala hakuna historia ya uchawi kwako.
Nabii napokea. Amina nabii. Amina nabii.
Baba, asante, maana tayari umeshatokea.
Amina nabii.
Tunaitwa nabii hapa sasa. Nimevaa sura ya malaika ambaye anaenda na wewe. Niko pale kwenye nyumba yako. Na pale nje kuna nyumba ambazo ziko pale, kuna rumu kama tatu.
Ndio.
Kama tatu.
Ndio nabii.
Unaona zile rumu tatu? Wakati angalia kuna kitu kinatokea upande ule kwenye migomba.
Ndio nabii.
Alafu anakuja kuna nyumba nyingine kama My God. Kando! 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 Nyanyua, nyanyua, nyanyua. Wakati naangalia anapotokea kwenye ile migomba kwenye karibu na hizi rumu tatu, anatokea kuna nyumba zingine ziko hapa mbele, na hapa kuna ua, na kuna sehemu ambayo kuna paka na kama shimo, sijui ni mambo ya matakataka, kama shimo la takataka hapo. You know.
Huyu mama chumba changu hiki hapa, chumba chake hiki hapa. Ni kweli.
Ah, kumbe wanajuana, wanajuana. Kumbe wanajuana. Kumbe wanajuana. Namuona malaika anatokea. Wakati anatokea, kuna
Kwako one.
My God. Wakati namwangalia wale maumbwa, nikaona wanahangaika wanatafuta. Nikauliza mnatafuta nini? Akaniambia tunamtafuta Mama Dennis. Mama Dennis.
Nabii ni shida.
Eh?
Yupo. Mama Leticia alikuwa chumba cha kwake hapa, cha kwangu hapa, cha mama.
Mama, you know. Unajua nini? Unajua nini naongea? Wanauliza tunatafuta Mama Dennis. Tunatafuta Mama Dennis. Wale maumbwa wakawa wanasumbua. Wakati wanasumbua, yule malaika ambaye nimesindikiza aje na wewe. Nikaona nawaua maumbwa watatu. Alafu mambo yako yanaanza kung'aa.
Fire. Prophesy, man of God. Kujua, kujua.
Can I pray? Can I pray? Can I pray? Pray. Pray. Somebody shout say fire. Nakuja. Mlete, mlete. Mama. Mama. Naona mabadiliko makubwa.
Amina nabii.
Naona mpaka kwa kijana wako.
Amina nabii.
Anaenda kwa njia anatakuwa anakuja na fedha.
Asante nabii Bwana.
Na ile ombi ambayo alikuwa ananiombea.
Amina nabii Bwana.
Naona maisha yako yatakuwa ndogo naenda mlimani.
Amina nabii Bwana.
Lakini Mungu ameniambia, Mungu ameniambia.
Pokea. Amina.
Mlikuwa mnachezeana pale. Kuna watu walikuwa wanachezea wengine pale.
Ndio.
Mwisho leo wale maumbo wametoweka, yule mchawi ameondoka na ile connection yake namtafuta nyumbani tena.
Amina. Amina nabii. Amina nabii.
Baraka zako ambazo zilikuwa zinazuiwa nimeziachilia na utaziona wiki hii.
Amina nabii.
Ndipo utakaposema Mungu ni Jehova Shalom.
Fire.
Umekuja hapa mara ngapi?
Ni leo.
Eh?
Leo mara ya kwanza.
Leo ni mara ngapi kuja hapa? Mara kwanza. Oh my God, oh my God. Oh my, sogea, sogea. Sogea. Umetokea wapi?
Mahali Busela.
Busero.
Ndio.
Hujawahi kuja hapa?
Sijawahi.
Hujawahi kusali hapa?
Oh yes. Kicheko cha kinabii ni muujiza.
Mwambie jirani yako umekuja kwa nabii au
Umekuja kwa nabii au
umetoka wapi? Kwa Morongo. Kwa Morongo. My God. Naona katika ulimwengu wa roho, naona mikono yako inapigwa. Inapigwa. Umekamatwa? Hapana. Hujakamatwa. Umeshikwa, yani umeshikwa huko mahali. Umeshikwa na umefungwa kwenye mti na naona ni pingu kabisa ile rangi ya silver. Kwa kiuchumi umefungwa, hata kikazi umefungwa, hata kwa ukiuza chips imefungwa, hata ukaenda kutafuta kazi zingine umefungwa kwenye kiwanda, kila sehemu umefungwa ili usipate fedha. Na anamjua aliyekufunga, maana una wasichana watatu ambao bado hujajua kwamba ni yupi. Subiri nitakwambia leo kae sawa sawa. Mama, mume wako yuko wapi? Mbona unalia? Eh?
Yupo.
Kukataliwa, kudharauliwa, hauonekani. Sio hiyo roho inakutesa. Na unang'ang'ania tu wao, yaani kuna pepo ambayo limesha mkaa, anakudharau, unaonekana kituko tu, yaani hakuna tena. Ndio inakutesa wewe, hauna kitu kingine wala hujarogwa. Simama hapo.
Kwa baba.
Na kwako umejenga na kwako, niingia nyumbani kwako.
Ndio baba. Ndio baba. Ingia baba.
Aha, wewe anataka niingie kwenye nyumba.
Ndiyo nabii.
Dada, ngoja nakuja, ngoja nakuja. Dada, naona kwenye shuka, unaona, angalia ile kofia ile dada. Angalia ile mama mweupe ambaye amefunga kitu. Inaitwaje hiyo rangi? Pink.
Pink.
Pink. Kuna shuka la pinki ambayo umeliweka kitandani na umetandika ukaja. Nisikilize vizuri, mimi naitwa Nabii Nabasara. Sijawahi kuja hapa. Naona shuka wakati nakuja mimi jamani, sijasomea mambo ya rangi. Bwana kuonyesha ile kitu ndio naona. Naona ile shuka. Naona ile nani? Si ndio umeweka kitandani?
Si ndio umekalia vizuri? Kitanda 5 5 kwa 6, 5 kwa 6. Sio 6 kwa 6. 5 kwa 6. Sasa mimi nakuja nyumbani kwako. Nimewahi kuja hapo na kuona hiyo shuka na hiyo kitanda.
Hapana.
Okay, geuka huko. Nataka nikuelekeze uchawi unaokutesa. Wakati ulipokuwa unaweka, kuna kitu kama pini ambayo inadondoka nyuma kwenye sehemu ile ya kuweka kitu upande na mbele ya kitanda. Naona kitu kama pini ile ya kufungia vitu, ile pini ambayo imedondoka, na sijui kama umewahi kuona.
Hapana.
Hujawahi kuona?
Sijawahi.
Hujawahi kuona?
Sijawahi.
Naona kuna sehemu kama toba ambayo shimo ambayo kuna siafu anatokea, ambao unaweza ukadeki lakini bado siafu anatokea, na wanatokea wengi kama panya wanatokea, na mijusi wanapita pita, mijusi wengi.
Ndio baba. Ndio. Ndio. Wengi.
Nataka nisome, nataka niingie kwako. Na leo nimesema naingia mpaka kwenye rumu ya mtu.
Ingia nabii.
Wakati naangalia nikaona agent ambaye amekuja kufarakanisha mpaka na kuona unalala siku nyingine kwenye kile kitanda mwenyewe. Naona anapita kwenye hii tobo, kwenye korido ambao unaifahamu, ambayo mapaka na mamijusi wanapita na siafu, amepitia pale, na kuna mama ambaye yuko nyuma, ambaye yuko nyuma hiyo nyumba, ambao unabifu naye sana na anakuwazia ufe. Tena alitaka ufe siku moja usiku, na unamjua jina lake.
Saidie nabii.
Usilia kwa huruma, piga kelele. Mimi natoboa tu.
Toba.
Mimi natoboa tu.
Toba baba.
Mimi natoboa tu. Mama, niangalie. Ni kweli au si kweli?
Kweli baba.
Si mama huyo mama mzima, mama mzima.
Yuko.
Si unagombana naye? Na kuna mashetani ambayo yanatokea, ngoja tu niseme. Kwenye hiyo toba ambayo iko hapo, na kuna ule paka anakuja kulia kwenye bati usiku. Na analia kila mara mpaka na unaamka unakuwa na wasiwasi, unaenda kukaa sebuleni. Na kama unatoka mara tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu unarudi, unakaa kwenye kistuli. Unafua mlango kuchungulia nje, unataka kuchungulia, unaona nani Meru, Meru.
Hapo.
Meru, nani huyo mtu hapa karibu Meru, Meru.
Yuko. Saidie nabii.
Angalia, anasimia. Ule unabii unazimanga vitu.
Unazidisha.
Angalia. Sasa mtu ambaye hajawahi kukutana na unamwambia mpaka nyumba yake na shuka aliyetandika. Ngoja nimwambie nguo aliyevaa ndio utajua na basada na nakwambia anayevaa sasa hivi ndani. Yaani ambaye amevaa hapa sasa hivi ndani. Ni eh? Mungu akaniambia leo uliamka vizuri kweli. Maana Mungu ananionyesha, ananiambia angalia pinki. Angalia hiyo pinki. Alafu nilipoona wewe umetoka, kuna sehemu ameshaingia. Kuna mstari umeshachorwa, wameshachafua. Lakini yule paka ambaye anatoka kwa huyo ambao unamjua. Simtaji jina maana unamjua na mimi namjua. Ambaye yuko karibu na nguzo za umeme nyuma.
Ndio baba.
Profesa.
Pedro! Pedro! Pro! Pro! Pana! Hebu nisikie sauti nasema na hapa je? Mama, mimi nawe hapo. Kuna hawa mapaka na wale maajenti ambao wanakuja kwa ajili ya kutia uchungu ule.
Ndio baba.
Nani mtoto alifariki? Mtoto kama alitoka nani?
Nilishajifunguaga mtoto akafariki.
Alifariki pale pale.
Hapana.
Ni wapi?
Nilikuwa naishi kule chini kabla sijahama.
My God. Una watoto ngapi?
Wanne.
Wanne.
Ndio.
Kwa hiyo huyu aliyefariki ni watano.
Ni wa kwanza.
Ndio alikuwa wa kwanza akafariki.
Ndio.
Naona kitu mtoto anafariki. Mama, unateswa na wachawi.
Ndio baba.
Mama, unateswa na mapepo. Ngoja nikwambie neno, Mungu ananiambia simama kwenye maombi hapo. Kuna wakati ulikuwa unasikia mkono unacheza kama unataka kuvibrate.
Ndio baba.
Mkono wa kulia. Si ndio?
Ndio.
Uliwahi kuniambia? Umeniambia?
Hapana baba, wapo unaona usiku yaani
Yaani mkono nauma tangu hapa inakufa Yote na ameniambia walishakuja mtoto wanataka uwe kukufanyia nani, kuparalyze, kupooza.
ndio baba. Ndio baba.
Na ukikaa kama hujakaa vizuri utapooza. Nakwambia simama tena hapa kwa nabii.
Safi sana.
Na kwani amewahi kuniambia yeye amesikia upande huu nauma?
Hapana.
Na mimi ninaona, ndio maana namwambia, na yeye mwenyewe anasema ni kweli mkono unasumbua. Yeye anaona kama wanataka kukata mkono.
Nisaidie.
Mama, simama kwenye maombi. Sio unakuja hivi ngoja nikatabiriwe niondoke. Uwe ishi kimaombi, uwe unakuja maombi, uwe unasali, kwa sababu naona siku 48 kuanzia leo maadui zako pale watakuwa wamepigwa na wengine wameshakuja kwako, wengine wameshasalimu amri kwako. Simama, inuka, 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 inuka. Mama yako anawahi kuloga? Alikuwa na historia kuloga?
Mamangu, hapana.
Mama yako wewe, mbona alikuwa anakuita mchawi?
Hapana. Walishaniita mchawi na kuna huyu mama unamsema alishanitamkia kwamba watoto wangu wataharibu.
Usimseme jina, usimseme jina huyo mama, maana ni balaa. Namjua yuko hapo nyuma yako hapo. Usimseme jina. Anataka mfanye huku kote ile, anataka fanye kila kitu aharibikiwe. Sasa sikiliza, ukiwa kwenye maombi siku 48, hiyo vita malaika atakuwa ameifagia kwenye nyumba yako, imefagiliwa kwenye pale nje, imefagiliwa, kila kitu chako kimekaa sawa sawa.
Haya.
Mama, umejenga nyumba yako, umemaliza plasta, imeisha kila kitu.
Ndio. Ndio baba.
Okay, ngoja niingie.
Ndio baba.
Yeye hataki kitu kingine, anasema hebu ingia. Hebu sema hebu ingia.
Hebu ingia.
Ngoja niingie. Mama anaingia kwenye nyumba yako.
Ndio baba.
Wakati naingia pale kuna kama ngazi refu kidogo, wakati naingia ambaye haijawekwa vizuri, kama maji wamechimba, kuna kama matofali, kama tofali, I don't know. Naingia, wakati naingia kushoto, nikiingia kwenye nyumba kushoto, nakutana na sehemu pa kukaa, wanaita sitting. Hapa upande wa kulia naingia, kuna njia hapa katikati ambayo inagawanyisha, kuna rumu iko huku, kuna rumu iko huku, kuna rumu kama store iko upande huu, kama store iko upande huu, na huko ndani naona kama sijui kuna kuku ambayo imewahi kuwekwa, sijui kitu gani imetupwa yenye manyoya manyoya, naona vitu fulani kama magunia magunia, kama mkaa mkaa,
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Manyoya ya kuku baba.
manyoya ya kuku.
Ndio baba.
Wakati naingia nakutana kuna nyoka fulani ambaye anazunguka ndani ya chumba. Wakati natoka kwenye hiyo, natoka nje, kwa nje napita, kuna mlango wa kutokea, kuna jiko. Wakati naangalia ile jiko, sehemu kuna mama ambaye yuko kule nje, nikaona yule nyoka nikamfuatilia, ameingia kwenye kichaka. Hapo kuna fensi la majani majani
Ndio baba, mkono wa kulia baba.
michongoma. Naona sehemu ile nyoka anatokea, alafu anakuja, alafu anakuja, alafu anakuja, anakuja, anaingia kwenye hii store. Wakati naangalia chumba chako, ukitoka kwenye mlango unaona mlango wa store pale, wewe unalala kwenye hii room hapa hivi.
Ndio baba.
Unalala kwa hapo, unaingia kwa kulia, kwa kushoto unaingia. Ngoja niingie huku ndani kwako niangalie. Mama, niko kwenye chumba chako.
Ndio baba. Ndio baba.
Na niko kwenye chumba chako nimeingia. Wakati naangalia mlango wa pale wa kuingia kwenye ile kirumu ambayo kuna manyoya, naingia kwenye mlango wako hapa. Okay, kitanda. Hii hapa kitanda. Inaangalia upande huu, naona kitanda iko hapo. Hii hapa. Wakati naangalia nakuja hapa. Okay. Kuna pepo ambaye anakufunga. Naona lijinamizi ni mwanaume ambaye linajifungia ndani ya nyumba yako. Yupo mpaka sasa hivi. Mweusi.
Nisaidie baba.
Mweusi mwila.
Nisaidie baba.
Mama, huyu mama baba anafanya nini ndani ya nyumba yako?
Eh?
Huyu mwanaume ambaye anamkuta chumbani anafanya nini?
Sijui baba, nisaidie baba.
Hey.
Nabii.
Humjui?
Simjui baba.
Humjui Peter? Humjui Peter?
Hapana baba.
Humjui Peter?
Ndio baba.
Na mwana yuko kwenye chumba chake tena.
Ni kweli baba.
Na kuna wanaume ambao walikuwa wanaona huyu dada lakini hakuna. Wanakuja pale wanakuanza siku mbili tatu imeisha. Biashara yako imeisha.
Ndio baba, nisaidie.
Kuna mwanaume yuko chumbani mweusi anaitwa Peter.
Baba, mtoe. Mtoe baba.
Msaidie nabii.
Sasa wewe unakaa kwenye room hujui nani unakaa naye.
Msaidie baba.
Pepo! Pepo! Bro!
Binti, wanakuja wanaondoka baba.
Eh? Wanaume wanakuja wanaondoka.
Ndio baba.
Huyu kwa huyu Peter ambaye anaondoa. Kuna mmoja ambaye alikujaga kabisa ukaona kabisa kwamba hapa nimepata, hapa tutakaa. Yule akaondolewa na yule mtu alimnyonga usiku na ana kisu. Hujawahi kuona mtu anamshikia kisu?
Mimi sijui baba, nisaidie.
Amemfunga usielewe chochote.
Msaidie nabii.
Nani kwa tayari ingia kwenye chumba yake?
Ingia baba.
Eh? Naingia leo. Naingia leo.
Ingia.
Somebody shout fire! Mwanangu, umevumilia sana na una tabia nzuri, lakini yule mwanaume, na ili ujue mimi nabii nikoje, nitamtoa huyo mwanaume, utaona kitakacho kutokea.
Nisaidie baba.
Kama mimi ninachokuomba tu, fuata utaratibu, maana atakuja mwanaume ambaye anamaanisha.
Nisaidie baba, yupo. Nisaidie baba.
Msaidie nabii.
Ngoja nimchomoe mwingine hapa.
Toboa.
Nisikilize, mwaka wa kula bata. Nasema ni mwaka wa kula bata.
Napokea.
Mwaka wa kula bata.
Napokea.
Leo kitu unachofanya, nitaandikwa kwenye chumba chako na muondoa mwanaume ambaye ameketi, ambaye amekaa, anazuia, na akitokea mwingine anafukuza, anafukuza, anapambana nao, anafukuza, ni jini.
Ndio baba.
Na muondoa leo jini, utakuwa salama kwenye nyumba yako, na atatokea huyo mwanaume ambaye unataka kupanga naye, kwa sababu ukipanga chochote itakuja kuharibika, kwa sababu jamaa bado yupo. Leo hii namuondoa, namuondoa, namuondoa. Mwache, achia nyumba yake, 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 achia. Na kutoka kwenye chumba, na kutoka kwenye ile chumba, huyo nyoka ninamuondoa, namgonga kichwa, namgonga kichwa, namgonga kichwa. Thank you Lord. Mleta hapa. Mpe Bwana Yesu mkono mkuu. Nisikilize. Kuanzia sasa, ongea naye, panga naye kila kitu. Niko hapo, hakuna atakaye. Utaona malaika, utaona malaika ndio atakuwa naye, utakuwa na amani naye kila siku. Biashara ya mashetani waliofunga miaka yote hii nimemaliza leo. Sogea. Nilikwambia nini? Umefungwa pingu. Wewe si mgeni, unaelewa unabii?
Ndio, naelewa.
Unaelewa eh? Wewe umefungwa pingu. Wala sioni kingine. Wewe umefungwa pingu, mashetani amekufunga ili ukifanya chochote usifanikiwe, na hata unaweza ukaa kwenye kazi ukaondoka, ukaacha, ukaenda ukateseka kule, na walikufunga kutumia msichana. Na wajua watatu. Na kutajia moja moja. Nitaje? Ngoja nianze kutaja.
Ndio.
Kwenye tumbo mpaka kule.
Ndio.
Na una shida hiyo unajua. Si unajua?
Ndio. Ndio.
Aliyesababisha ilitokea miaka ile yote.
Ndio.
Wakati ule mtoto wachawi walikuchafua tumbo, wakamuua yule mtoto, mimba ikaharibika. Ndio wakati huo waliachia kwenye ile silaha waliotumia, waliachilia hiyo harufu ambayo inaisikia mpaka sasa, na wewe mwenyewe uipendi.
Saidie baba.
Naona watu wanaoteseka.
Saidie baba.
Lakini na mimi namwambia leo, nakuambia kwa Mungu. Umefika hapa mara ya kwanza.
Ndio.
Nakuja ya majini mahaba, Na utaenda kupona kabisa na utasikia tena harufu mbaya, na utaenda kuolewa, utaenda kuolewa kabisa na mwanaume. Sio kuteseka tena, utaenda kuolewa kabisa na mwanaume.
Amen.
Hebu watu wapige kelele waseme fire. Haya, nataka mwachie. Fire! Mtu anatembea ameuma. Kwa hiyo na kwako.
Ndio. Ndio.
Angalia niingie. Angalia niingie. Ah la la la. Ah la la la. Yelelelelelelele. Yelelelelelele. Naona katika ulimwengu wa roho nikiwa karibu na barabara ya vumbi, barabara inapitisha pikipiki, naona kuna bomba la maji juu, bomba la maji kwa juu, barabara ambayo inaelekea shule.
Ndio baba. Ndio, ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ni kweli baba. Ni kweli.
Kuna shule iko juu, naona barabara inapanda shuleni, lakini naona bomba.
Ni kweli. Ndio baba. Ndio.
Wakati naona bomba, naingia nyumbani kwako hapa, ninaingia, oh my God, mama tayari nimeshafika.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Uko tayari kusikia vitu vilivyoko?
Ndio baba, niko tayari.
Uko tayari kusikia vitu vilivyoko ndani ya nyumba ya mtu?
Ndio baba.
Ndio.
Ai, ai, ai. Naona kitu wakati naingia, naona nguo ambazo zimeanikwa, naona nguo ambazo zimeanikwa,
Ndio baba. Ni kweli baba, nguo zilianikwa nje ya kamba asubuhi nilipokuja kanisani.
naona nguo zimeanikwa.
Ndio.
Wakati nakuja naona mlango, naingia mlango kwa hapa, kuna rumu zingine, naingia mlango hapa.
Ndio baba. Ndio baba.
Hey my God, naona kitu kama sijui vitu kama inatoka electronics. Naona vitu kama vile haijafunguliwa kama TV kama ambayo bado ni mpya, bado hajaitumia.
Ndio baba. Ndio baba. TV ilikuwepo juu ya meza nikapeleka juzi kwa fundi.
Ulipeleka kitu kwa fundi. Naona kitu ambayo kama ambayo haitumiki.
Ndio.
Wakati naingia naona kutana na roho ya uharibifu, nakutana na roho ya uchawi ambayo anasema anajidai anakaa hapa atakuja kuhama.
Ndio. Ndio baba.
Naona kuna mtu amewahi kuja pale, ni mwanamke alikuja akakaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna hizi viti ambavyo anakaa watu watatu, 1 2 3,
Ndio. Ni kweli baba, ni kweli na sofa la watu watatu na watu wawili na watu wawili. Ni kweli baba.
yuko na watu watatu.
Ni kweli.
Naona amekaa kwenye, wakati anakaa anakodolea kwenye eneo ambapo kuna vitu hivyo, na kwenye ule mlango wako wa kuingia anaongea na alitoka akaenda chooni akarudi tena.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kuna choo ndani baba, ni kweli.
My God, akatoka akaenda chooni akarudi tena akakaa akasema lazima aondoke hapa.
Ni kweli baba. Ni kweli. Ni kweli baba.
Unamjua Mama Amani? Sijui Mama Imani, Mama Amani. Unamjua Mama Imani, Mama Amani, sijui Amani, Imani.
Hapana baba, nikumbushe baba.
Umjui? Katika mambo ambayo nilipopotea huko ndani, namuona mama anaitwa Mama Imani ambaye ndiye anatengeneza dawa na wanatengeneza kwenye korongo.
Ndio. Ndio.
Kuna sehemu kama mto ambao uko mto korongo.
Ndio.
Naona kuna sehemu anakuja wanapika dawa usiku na wamekuwa wamekuja kutupa kwenye nyumba yako.
Ndio.
Na alituma huyo mwanamke aliyekuja akakaa kwenye hii na akaingia mpaka chooni na ameshaingia sehemu zote, amemwaga hiyo sumu ya uharibifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itakuwa inaharibika, vitu vinaharibika, vitu vinaharibika.
Ndio.
Wewe unauma, na ukiingia kwenye ile nyumba unakuta kichwa inauma mara kwa mara, unasikia uzito, kichwa inauma.
Ndio. Ndio. Ndio baba, ndio baba. Ndio. Ni kweli baba.
My God, my God, my God, my God, my God, my God. Hii nyumba ina vita, hii nyumba ina vita.
Ni kweli baba.
Saidie.
Mbona ile nyingine ilikuwa sioni vita kama hii?
Ni kweli baba.
Huyu ana vita kwenye hiyo nyumba, na tangu umehamia Jacob nani?
Ndio.
Jacobo nani?
Ndio.
Jacob
Jacob ni babangu mdogo.
baba mdogo, baba mdogo.
Ndio.
Hakuna mwanaume ambaye ulikuwa naye anaitwa Jacob.
Ndio.
Hakuna mwanaume ulikuwa naye jina lake linaanza J.
Hapana baba. Hapana.
Hakuna J J J
Hapana. Hapana. Sema mume wangu aliyefariki alikuwa anaitwa Ibrahim.
Ibrahim.
Ndio.
Haitwi, hakuna J J.
Hapana.
Oh.
Msaidie nabii.
Ngoja anapita kwenye nyumba ya mtu.
Ndio baba.
Ngoja anapita kwenye nyumba ya mtu.
Ndio baba.
Ngoja anapita kwenye nyumba ya mtu.
Pita.
Ngoja anapita kwenye nyumba ya mtu.
Ndio baba.
Pita.
Wakati napita naona nilipoangalia tena, naona kuna mwanaume ambaye jina Jacob.
Ndio. Ndio. Jacob ni Babangu mdogo baba.
Naona kuna watu ambao wana hasira na wewe, na kuna wengine ambao wanaomba na wametuma silaha ya kwamba ukiingia kwenye ile nyumba unakutana na kitu ambayo inakufunga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani naona unafungwa na hayo mapepo yanasababishwa na watu wengi.
Ndio. Ndio.
Yaani vita ya mama I don't know huyo mama ambaye anatengeneza dawa kwenye korongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona watu wengine ambao ni waombaji.
Ndio.
Naona mwingine ambaye ni waombaji, sio anafanya kazi sehemu anaitwa Mount Meru kwenye hoteli.
Ni kweli baba, nina mdogo wake na wifi yangu, dada yake na wifi yangu anafanya kazi Mount Meru Hotel.
Naona kuna watu ambao wanakuwa na vita na mwingine yuko Mount Meru Hotel, na wanachoachilia ni mashambulizi ambayo atakuja atakunyonya kimawazo, kiroho, hata kuharibu na chochote unachofanya, ili uje uogope hata ungeweza kuhama pale.
Ndio. Ndio. Ndio baba. Ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Lakini pia wale watu ambao ulikuwa na vita nao, na wao wameshatupa makombora.
Ndio.
Kwa hiyo unafuatiliwa na watu wengi sana ambao ni wa upande wa mume uliozaa naye,
Ndio. Ndio baba. Ni kweli baba, wako kinyume na mirathi. Ni kweli baba.
bado anafuatilia pia na wao, ili kuhakikisha kwamba unachanganyikiwa, uweke mikono chini sasa ukae.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Lakini kuna kitu ambacho leo naachilia na naachilia kwenye ile nyumba, na utaikuta wakati utaondoka hapa.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Naona wakati unaingia kwenye mlango, kuna mlango mdogo wa kama wa geti kama grill.
Ndio. Ni kweli baba, ni kweli.
Wakati unaingia
Ndio.
nakutana kuna njiwa ambaye amepanda kwenye ukuta.
Ndio baba.
Baadaye utakapokuwa unaenda na kuona kuna njiwa, na utamwona, usifanye haraka kuondoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utamwona kuna njiwa, alafu ile njiwa utakapokuwa unamwona anakimbia. Wakati anakimbia kwa ingia, utakapoingia ndani utarudi kuangalia, atakuwa amesimama pale.
Ndio. Ndio baba.
Utasikia nguvu kubwa inakuingia.
Ndio baba.
Naona machozi atakuwa anakutoka pale pale, utakuwa unatoka na machozi.
Ndio baba. Ndio baba.
Utaingia ndani, utaenda utatulia. Na naona sehemu ambayo ya kwanza kukimbia na kwenda kukaa ni kitandani.
Ndio. Ndio.
Naona ukitoka pale haukai pale sebuleni, unaenda moja kwa moja kitandani.
Ndio baba.
Na utaenda baadaye utaingia pia pale.
Ni kweli baba na baba.
Kuna manapa nyekundu ambayo iko kwa kuingia kwenye toilet nyekundu.
Ni kweli baba.
Ndio manapa ambazo ni nyekundu, manapa fulani nyekundu.
Ni kweli baba.
Wakati angalia unachukua hiyo manapa nyekundu, unafaa unaingia toilet.
Ndio. Ndio.
Nikasikia nguvu ambayo ilikuvaa na nikamwona yule mwanaume ambaye anakuvizia, ambaye anatumia madawa kupitia yule mwanamke ambaye anakuja ndani kwako.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati ile nguvu inakuvaa, unakuja unavaa yale manapa, unakuja kurudi, namuona anatoroka, anatoka kitandani, anakuja kwenye sitting room.
Ndio. Ndio baba. Ndio.
Pia ukisikia kukaa pale, toka tena njoo kaa sitting room.
Ndio.
Kuna kitu leo ambacho nataka iondoke kwenye nyumba yako, ili nyumba yako ibaki salama na wewe mwenyewe bila kuingiliwa na mtu mwingine yoyote.
Ndio baba.
Rama ya darabasa tarabo ya katarabo.
Amen.
Era katarabo shata.
Amen.
Hebu gusa jirani yako mkono, mwambie jirani, utaingia leo ukakutana na ishara hizo zote za kinabii, hautasikia tena kuuma kwenye ile nyumba, hautasikia tena kuharibu chochote kwenye ile nyumba.
Ndio. Ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Na wale ambao unawadai kwenye mambo ya mirathi wataenda wenyewe kukutafuta na kumalizana na wewe.
Ndio. Ndio. Ndio baba.
Na watoto, kuna watoto wako pia ambao kuna mtoto amebebeshwa irithi kwenye moyo, haujui.
Ndio baba.
Kuna mtoto ambaye ametamkiwa na chai aliyepewa akatamkiwa na mtu mzima na akaendelea kunywa, kwa hiyo amebeba roho ya ukoo
Nisaidie baba.
mtoto.
Nisaidie baba.
Lakini leo nakomboa nafsi yako, nakomboa na mtoto.
Ndio baba.
Kikubwa kinachonifanya niingie kwenye nyumba yako, nataka nifagie kuanzia kule chooni, kwa sababu choo kiko kwa hapa ambaye ni bafu, kitanda iko hapa kwa nyuma, na zile slipa ambayo unaingia nayo, utakapoingia tu mabadiliko yanatokea, unakuja pia unakaa, mabadiliko yanatokea, unatoka, unaenda sebuleni, itaondoa ile balaa, usumbufu, laana, chochote ambacho ameachilia, kwa sababu una vita nyingi sana, na wale wanaokuombea vibaya, narudisha ile maombi iende kuwapata wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ni kweli baba. Ni kweli baba. Ndio. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba. Ni kweli baba, ananiombea.
Rudisha.
Ninamaliza hiyo vita, ninamaliza hiyo vita, ninamaliza kwa mtoto, ninamaliza kwake mwenyewe, ninamaliza kwenye nyumba, ninamaliza kwenye chumba, ninamaliza sebuleni, ninamaliza kila mahali.
Maliza. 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 Maliza.
Eh?
Umalize. Umalize.
Unajua mnachofanya?
Unajua bwana nini?
Eh?
Vitu vya thamani sana.
Angalia, kumbe anafanya vitu vyake.
Hata kazi sitaki. Sitaki.
Amejenga nyumba yake, amejenga nani?
Anachosha ndani, anatafuna ndani, ana kitanda cha milioni. Ui! Hapana.
Ana kitanda mpaka milioni 1.
Hapana. Hapana.
Sasa anasema kwa nini ana kitanda milioni 1?
Hapana. Hapana.
Sasa leo ngoja.
Hapana.
Na ni yaani wote wanampiga vita.
Hapana.